Yes, katika nafasi ya pili katika episode ya Miracle of the Cell, leo nimekuletea ile nafasi ya pili ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa sana. Yes, baada ya kufariki kwa mtoto wa jenerali na watu wakaamini kabisa kwamba aliyomuua mtoto wa jenerali ni Hemet mwenyewe. Mama wa mtoto wa jenerali aliathirika sana, lakini pia jenerali mwenyewe machungu alikuwa ni makubwa sana akimlilia mwanaye. Mwanaye alikuwa amefariki dunia hapo hapo, yani hakuhesabu hata mara moja. Lakini mama watoto walikuwa wamepata hasira kubwa sana, lakini kwa upande wa jenerali naye pia aliamini kabisa aliyomuua mtoto wake ni Hemet mwenyewe, licha ya kwamba Hemet ni chizi. Ni kwamba jenerali moja kwa moja akapatwa na hasira na kuchomoa bunduki, lakini haikubahatika kumlenga kwa sababu kuna watu ambao walimshikilia jenerali. Moja kwa moja Hemet akakamatwa na kupelekwa katika chumba cha mahojiano ambapo alilazimishwa kusaini sehemu ambapo ye mwenyewe hajui kwamba anasaini nini, na inafahamika kabisa kwamba Hemet yeye ni chizi. Sasa ni kwamba katika uchizi wake huo huo alilazimishwa kutia dore gumba ili kuweza kusaini nyaraka ya kwamba yeye ndio kahusika na mauaji hayo. Kwa upande wa jenerali, jenerali akataka kwamba Hemet atakapoingia katika masuala ya kesi, yani kwamba kufungwa, ni kwamba auawe moja kwa moja, yani kwamba watu wafungwa waliopo mule ndani wamuue. Sasa kwa upande wa bibi pamoja na mwanae ambaye ni Over pamoja na bibi yake, mama yake mzazi ambaye tunaweza kusema wa Hemet, ni kwamba walikuwa nje wakisubiri kwamba mwanae atoke ili uweze kujua kitu gani ambacho kimemsibu, kwa sababu kukamatwa kwake wao walikuwa hawaelewi. Bibi alifika mlangoni akisema kwamba yeye anamtaka mwanae ambaye ni Memos. Ilionekana kabisa kwamba Hemet akipakizwa kwenye gari ambapo maskari walifika pale, lakini pia Over alimuita baba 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 na kukimbia moja kwa moja kwenye gari ambalo alionekana kabisa kwamba Hemet alipakizwa kwenye gari hilo. Ni kwamba alikaa mpaka getini na kutaka kwamba amuone baba yake kabla ya baba yake kupelekwa kwenye jela, licha kwamba yeye babake ni kichaa. Ni kwamba baba alivyosikia kwamba sauti ya Over ikiwa inamuita inamuita, ni kwamba alikuwa anasema kwamba Over, baada ya kusikia sauti ya mwanae, ye mwenyewe alitamani kushuka, lakini Over aliendelea kushikilia msimamo kwamba kumtaka babake, na mpaka Hemet akatamani kuondoka kwenye gari lile pale kwa sababu, lakini pia kulikuwa kuna maaskari ambao waliweza kumzuia kwamba Hemet asilete fujo zozote. Bibi aliendelea kumng'ang'ania Over kwamba asilete fujo kwa sababu maaskari walionekana kabisa kwamba kuleta kwamba mzozo fulani hivi kwamba ungeweza kumuumiza mtoto. Kwa upande wa jela kule kulionekana kabisa kuna watu wa babe ambao ilibidi sasa aishi nao Hemet, yani kwamba licha ya ukichaa wake ni kwamba alikuwa anaenda kupelekwa kwenye jela la watu wazima wenye akili timamu. Hemet aliletwa na kuonekana kabisa kwamba alikaa kwenye msululu wa majambazi na kuulizwa Hemet ni nani. Alivyotaji jina lake aliangulia kupigwa vilungu na vitu kama hivyo hapo. Hemet alikaa chini na masongoneko alikuwa ni makubwa sana na kuonekana kabisa kwamba kamanda mmoja alimpiga mabuti mengi sana na Hemet kukaa zake kimya chini, lakini pia akiwa anaugulia maumivu. Kipindi ambacho walienda kubadilisha nguo ni kwamba Hemet inafahamika kwamba hata nguo zake zenyewe tu bibi yake ndiye aliyokuwa akimbadilisha nguo hizo. Kwa hiyo wafungwa wenzake wakamsaidia kuvua shati na vitu kama hivyo hapo. Hatua ya kwanza inaingia kabisa kwamba Hemet yupo gerezani na hajui kitu gani cha kukifanya. Anaangalia upande wa kushoto, upande wa kulia, wapi ambapo atasainiwa ili aweze kuingia katika chumba ambacho kitakuwa analala. Sasa alifunguliwa dirisha upande fulani hivi na mbabe mmoja wa gerezani na mwenyewe kumpa hai. And of course inafahamika kabisa kwamba Hemet yeye hana akili timamu. Kwa hiyo manake jamaa alipofungua dirisha na kumuona Hemet, akamwangalia akamwona kabisa mbona kama jamaa hayuko sawa. Lakini Hemet alikuwa anahusika kuingia katika chumba hicho hicho. Baada ya kuingia kwenye chumba hicho ni kwamba Hemet alitandika vitu vyake na wakamtandikia akalala. Doubt ikawa ni kubwa sana kwa wale wafungwa ambao alikuwa anaishi nao katika room moja, ni kwamba waliamini kabisa mbona kama chizi. Lakini kwa sababu wao walipewa amri ya kwamba Hemet auawe, wakawa wanamfunga, wanampiga mabuti, wanampiga sana tu mpaka ikafikia Hemet kwenda kupelekwa hospitali. Alipelekwa hospitali na kwenda kutibiwa, lakini baadhi ya mifupa yake ilikuwa imeonekana kabisa imevunjika, na warden wa gereza alikuja kupata ripoti. Kwa upande wa jenerali moja kwa moja alikuwa anasema kwamba oda yake ni kwamba Hemet ambaye ni chizi auawe. Sasa Kwa upande wa kamanda ambaye alikuwa anasimamia masuala mazima ya wafungwa, alikuwa anaendelea kutoa oda kwa wale ambao wanaishi nao ili waweze kumwangamiza Hemet. Ilikuwa ni kila siku doria inamkuta pale Hemet. Hemet alikuwa anapigwa sana licha ya kwamba alikuwa ni chizi, lakini upande wa Over ambaye ni mtoto wa Hemet alikuwa hana jinsi, lakini kikubwa alikuwa anamsubiri babake. Hemet mateso alikuwa ni makubwa sana, lakini kuna mzee mmoja ambaye alikuwa kila siku pale katika vyumba ambacho anaishi Hemet, alikuwa akiangalia mchoro fulani ambao alikuwa anafanana na mti, lakini baadaye anaweka kichwa chake chini, then anakuja kuangalia tena ule mti na baadaye anakuja kuweka kichwa chini. Kwamba mashaka yalikuwa ni makubwa sana kwamba huyu mzee anaangalia nini na kitu gani ambacho kipo behind ambacho kipo kwa huyu mzee. Lakini tuachane na huyu mzee, ni kwamba kikao kilikuwa kinaendelea kukaliwa kuhusiana na Hemet kwamba inawezekanaje mtu chizi akaja kwenye gereza la watu ambao wana akili timamu. Jenerali ambaye bado aliendelea kutoa oda kwamba wale ambao wanaishi na Hemet waendelee kumwangamiza taratibu, yani kumvunja vunja ili Hemet aweze kufariki dunia. Siku moja Hemet ametoka katika chumba cha gereza kutoka nje katika sehemu ambapo wafungwa wanapunga upepo, alishangaa sana kuliona jua, lakini pia alivyoona kuna kibanda cha njiwa alikikimbilia na mpaka kumgonga ambaye alikuwa ni mbabe wa gereza. Sasa alikimbia mpaka kwenye upande wa banda la njiwa na alifurahi sana baada ya kuona njiwa. Sasa watu wengi sana wakashangaa wakasema kwamba huyu ni kichaa, kwa nini akimwona njiwa anafurahi sana? Ni kwamba Hemet alikamata njiwa mmoja na kumuuliza kwamba we njiwa una mtoto? Watu wengi wakasimama na kuanza kumwangalia kitu gani ambacho anafanya Hemet. Ni kwamba Hemet aliendelea kumshika njiwa huyo kwa mapenzi kabisa. And of course watu wengi sana wakasimama wakagairisha kazi zao na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho Hemet anafanya. Ni kwamba Hemet alisema kwamba njiwa bwana, moyo wake unadunda. Umeona, alimsikiliza vizuri sana na kumuuliza kwamba we njiwa una watoto? Umeona, Hemet baada ya kumuuliza hivyo njiwa, alikuwa njiwa yupo zake kimya, akasema kwamba mimi na mtoto anaitwa Over. Umeona, huku kipindi ambacho wafungwa wenzake bado wanaendelea kumwangalia ni kwamba alimwachia njiwa na kusema kwamba ruka ruka ruka. Umeona, baada ya kusema kwamba njiwa aruke, ni kwamba alivyomwona kabisa kwamba njiwa ameruka, ni kwamba alifurahi sana. Lakini baadaye ya kuondoka pale, aliondoka na kwenda kumkuta mzee mmoja akiwa anaandika barua, akamuuliza kwamba hiyo ni nini? Akasema ni barua. Akasema naomba basi na mwenyewe nimwandikie mwanangu Over. Lakini alinyimwa, lakini baadaye mwishowe akapewa. Lakini katika kuandika barua alikuwa haelewi kitu gani cha kuandika. Jambo ambalo lilikuwa linahitaji usaidizi kwa sababu alionekana kabisa kwamba alishindwa kufanana na watu wa pale. Ni kwamba Hemet alionekana kabisa kwamba kunyanyaswa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yeye alikuwa hana akili timamu. Watu ambao alikuwa anaishi nao walikuwa na akili timamu. Alikuwa akiwavurugua katika michezo yao, lakini alikuwa yupo dirishani mara kwa mara na kumuita mwanae Over kwa sababu alimisi siku baada ya siku ambazo zilikuwa zinaenda. Siku ambazo zilikuwa zinazidi kuenda ni kwamba alikuwa akiita Over Over kwenye dirisha lake. Hii ilikuwa inaleta machungu makubwa sana baada ya kuonekana kabisa kwamba Hemet alikosa usaidizi, lakini pia mwanae alikuwa anapata hasira nyingi sana baada ya kuto kumuona babake. Ebana, by the name just call me Brother JV. Ebana, kipande cha tatu kinakuja soon tu. Ebana, ili kuwa wa kwanza kupata updates za ukweli na uhakika, kama bado hujabonyeza alama subscribe, bonyeza alama subscribe then turn on notification. Till next time, bye bye.